Kilomita 200 kutoka jiji la Dar es Salaam, zama utakapoelekea njia kama unaenda Mtwara, njiani utakutana na kibao kilichoandikwa Kibiti. Kibiti Mwangia, Mwangia Ngulakula, Ngulakula Mji Mpya, Mji Mpya Mkongo, Mkongo Kilimani, Kilimani Ngolongo, Ngolongo Nyikanza, Kipo Kipugila, Nyaminywili, Mtanza, Msona, Mibuyu Saba, Mwaseni na Mloka. Hii yote ikijumuisha sehemu moja tu ambayo Kambi Popote tunaitia mguu na kuizungumzia kwa kina kuhusiana nini Rufiji inavyoweza kukusanyika na kupata mtiririko mzuri. Rufiji ikiwa imetokana na jina la mto Rufiji, ikiwa ina watu katika kila kijiji ambao wanatosheleza kuifanya Tanzania iwe na amani na upendo. Kijiji cha Mloka ndio sehemu ambayo nimeweka kambi, ambacho kipo kilomita 6 magharibi mwa pori la akiba la Selous, ambayo hivi karibuni itakuwa ni mamlaka ya uhifadhi ya Selous. Mloka na Rufiji kwa ujumla, uchumi wao unategemea kilimo na uvuvi, ikiwa wananchi wake ni wenye kutandwa na hamasa ya kuona kwamba bila kilimo cha mchele basi hakuna kitu, kana kwamba imepelekea mpaka Warufiji wakaitwa Warufiji kwa mchele. Hawawezekani. Wenyewe wanauita mbaa. Utasikia lete mbaa, mchele asubuhi, mchana mchele, usiku mchele. Mtu wa Rufiji ataridhika kula kuliko wewe umpe ugali asubuhi, mchana na jioni, hatokula katu abadan aslan. Hiyo ni moja ya sifa ya watu wa Rufiji. Warufiji kwamba mmeshindikana. Makabila ambayo yanapatikana Rufiji ni kama vile Wandengereko, Wazaramo, Waluguru, Wanyamwezi, Wangindo na makabila mengine kadha wa kadha ambayo watu walitoka walikotoka ili kuweza kutafuta maisha katika pwani ya Afrika ya Mashariki. Yote ikionyesha kwamba Tanzania ni nchi yenye amani na upendo, makabila zaidi ya 20 ama 25 kuweza kukaa katika kijiji kimoja ama vijiji vilivyo karibu karibu bila kukinzana ukabila.
Kambi Popote.
Karibu kwenye Kambi Popote ya Swahiba Antonio Nugaz katika msimu ambao nimeuanza taratibu, sina haraka wala pupa, kutokana na mazingira ambayo nimeyapanga, na nimeamua kabisa leo ni ukite mguu wangu sehemu moja adhimu ndani ya mji mdogo wa Mloka, kilomita kama 201 kutoka jiji la Dar es Salaam, ikiwa yote ni uwanda, ni upande, ni uwanja wa Rufiji. Rufiji, mto Rufiji umezungukwa katika hili eneo, halafu ikiwa imepakana na hifadhi ama mbuga ya Selous. Yote hayo utakuja kuyajua, lakini leo nikiwa nitagusa utalii kuhusiana na makabila, mila, desturi, watu wanavyoishi, vyakula vyao, yani njia nzima ya maisha ambayo wanayafanya wao watu wa Mloka, ambapo nimekuja kugundua kwa utafiti binafsi kwamba hii Rufiji yote haina mwenyeji, wote ni wageni. Utamkuta kuna Mmanyema hapa, kuna Mpogoro, kuna Muha hapa hapa, ukiangalia kuna Mgindo, umenelewa, kuna Mzaramo na makabila kadha wa kadha, wote watayazungumza yale mazuri ya kimila na desturi kuhusiana na jinsi ambavyo wao wanaishi hapa hapa Kambi Popote ya Swahiba Antonio Nugaz katika mtiririko mpya, dakika 30. Usibanduke, ukibanduka umepitwa na ukipitwa hakuna atakayekusimulia. Hii ni Kambi Popote, karibu sana.
Kambi Popote.
Historia ya mji huu, chanzo chake walikuwa wenyeji wachache walihamia hapa, wale wa asili. Kwa zamani kulikuwa na mafuriko. Katika mafuriko ya mara kwa mara yalikuwa yanatokea kule bondeni tulikuwa tunaishi, baadhi ya watu walihamia hapa.
Tumekaa bondeni, kwetu kulikuwa Nyakisiku,
Tulikuwa na neema.
tunalima mpunga, mahindi, tunakula kama ilivyosema bwana, wanavua samaki kwa vizi tunakula.
Sasa haya maisha hapa sasa hivi tunaona mazito, sie wa zamani tulikuwa tunapata raha, chakula chetu kizuri na mboga tulikuwa tunaipata nzuri.
Lakini serikali ikaja kutuhamisha, wakakumbwa wanamume kuja kukatiwa viwanja hapa. Kukatiwa viwanja kwisha, ndio kaanza uhamisho, tunachukuliwa bondeni kuja kuwekwa hapa kwa serikali.
Kulikuwa na gari moja ilikuwa inaitwa gari ya Hassan Isa, ilikuwa inapita njia hii. Ikifika hapa watu walitumia boti ya kienyeji kwa ajili ya kuvusha lile basi kwenda kijiji watu wanakoishi. Sasa wale wenzetu Kulikuwa na ukoo mmoja unaitwa ukoo wa kina Kabandika. Wakaona ile tatizo la kuvuka vuka, la kupatwa na maji, tunavamia maji, watu wanajenga vipango, yaani vipango ambalo kwamba katika ile nyumba inajengewa vipango katika vile vyumba. Sasa ile ya asili wale walikuwa hawapendi. Wakati wa masika familia inahamishwa huku, kule wanabaki wenyewe kama wao. Ikifika asubuhi wanakuja huku kuja kuangalia familia zao. Ile basi ilikuwa inatoka huko ilikuwa inavushwa mwanzo, lakini ilipofikia ile basi ikawa haivushwi, inalala pale kwa kina Kabandika. Neno Mloka limekuja kwa ajili ya kuvukavuka.
Lakini baada tumehamishwa tuko hapa, tunashukuru.
Tumeendelea kilimo, wageni tumepewa mashamba na wenyeji, ng'ambo tunalima, baweni tupo kulima.
Sisi tulipokuja hapa Kawawa, baada kilio chetu cha sisi wananchi, kwa sababu watu walikuwa wanazoea kula samaki kama walivyokuwa masamaki na mama, tunakula samaki tukipata chakula chetu kwa ajili ya kula mboga yetu ni samaki. Watu wanatandatanda, watu walikuwa wanasuka zile wanaita nyando au nani, wanasuka zile, wanakwenda kuziwia sehemu ambapo ilikuwa kibwawa au kijito, wale samaki wanaikiwa kijumba fulani hivi, hii ndio nani inaziwiwa hivi. Kwa hiyo hapa kinajengwa kitu fulani, hapa inawekwa mlango. Kwa hiyo ile mlango samaki wanaingia humo. Wakiingia humo kinajengwa kitu kama kitundu, ambapo ndio wanakwenda kuchukua wale samaki. Wale samaki ndio wanakuja pale kama kwa kifamilia au kwa familia na rafiki, mnakaa pamoja, amani, sisi tufanye kitu kama hicho ili tupate samaki kwa urahisi. Kwa hiyo zamani watu wananchi samaki walikuwa wanapata kinjia ya urahisi.
Mimi mwenyewe Nyakisiku bwawa liko uwanjani au liko bondeni, naweza kwenda kutanda nikapata samaki. Lakini sasa hivi hapa kijijini kama unavyoona, mboga tabu, nenda visamaki vile pale atakuuzia hata 500, kisamaki kidogo kidogo kabisa. Kwa mimi mzee wa zamani naona tatizo tu.
Mboga zetu za shida, na sisi tumezoea samaki, ukoroge ule. Mtoto mdogo akizaliwa anakorogewa samaki, anakula, nyama zinapondwa anakula. Lakini sasa hivi hatuzioni. Sasa wazee kama hizi mila zetu inakuwa za mtihani. Utakuta kila siku nakula kisamvu, majani ya kunde, kila siku majani ya maboga, tunaona tabu. Lakini kule tulikotoka tumekuwa na samaki.
Tulivyokuwa huko nyumbani nyama siaka, hatuna mahesabu nazo, tunajilia nando, tulikuwa tunaponea njaa hizo.
Na mtoto wa sasa hivi hata ukimwambia kama sie tumekuwa kwa samaki, waongo. Kumbe sisi tunasema tumekuwa kwa samaki na chakula chetu tulikuwa samaki wale tena tunawaponda. Watoto wa sasa hivi ukimpondea anakuambia uchafu.
Tulivyokuja na mpaka sasa hivi uhuru hatuna, serikali imetubana.
Yaani hatuna uhuru wa kitu chochote, tumebanwa hivi. Humuoni samaki, huoni nyama.
Baada sisi kuja hapa watu tukamlilia, bwana tumeletwa hapa, lakini sisi tumezoea kula samaki, tufanyeje? Kwa sababu hapo pakavu. Yeye akasema basi kitengezwe serikali, mimi nitakwenda kuongea na mzee, tukija hapa vitengezwe kitu kibali. Vikawa vimepatikana kibali ya kwenda kuvua watu katika mabwawa. Vinatolewa vikundi, kikundi hiki na kikundi hiki, wanakwenda kuvua huko. Kama hapa Mwaseni mibuyu 7 inatakiwa watu 10, na hapa watu 10, Mwaseni alimu watu 10 wanaingizwa huko nyuma, akiwa askari wa maliasili kwenda kuwalinda wale watu wanakwenda kuvua samaki katika mabwawa. Wakija hapa wale samaki 1% au 50% inapata kijiji, 50% unapata wewe mvuaji, unakwenda kuvua kule, ambapo wewe hiyo ndio unakwenda kupata kula yako, au ukitaka kuuza kwa njia hiyo. Sasa ile kijiji nacho itakuwa inawauzia wananchi au wale wenzetu kutoka sehemu mbalimbali wanaikuja pale katika kijiji wanawauzia. Kwa hiyo ilikuwa wanakwenda hawa wiki, wakirudi hawa wanakwenda hawa. Lakini sasa hivi vitu hivyo ni hakuna, watu tuna matatizo, na maana ndio maana unakuta vijana sasa hivi wanapoteza maisha yao kutokana kwa ugumu wa maisha, kwa ugumu wa mboga, kwa ugumu wa chakula.
Kwa hiyo yani maisha hapa yani kiujumla ni ya kubahatisha tu.
Shughuli zetu hapo bwana, kusema ukweli zimekuwa ngumu, tena ngumu, na zinaoleta ugumu. Sisi hapa tuna mabwawa 6. Unaona?
Kuna Nzelekela, kuna Utunge, kuna Manze. Mabwawa mengine unajua mimi tena siku nyingi nimeyasahau. Yapo kama sita. Sasa mabwawa sita hayo zamani tulivyokuwa sisi ndio kwa watoto wetu wale waliokuwa wanaenda wanavua, tunapata kula ndani ya nyumba.
Tunaweza kuwatanda wale samaki au wazee wetu wanakwenda kutanda, tunapika wale, alafu tunawakuba kama mtu tunaponda ponda hivi, alafu tunawakung'uta wale samaki. Tukishakung'uta tunatia kwenye sinia. Tukishatia kwenye sinia, mtoto unamlisha, hamna tatizo. Ndio maana tukaambiwa Warufiji kwa samaki hawasikii.
Lakini baada ya kuhamishwa hapa, pale mwanzoni tuliwekewa game, wiki hadi wiki tunapata nyama tunakula.
Game tulikuwa nayo hapa, alikuwa anabeba bunduki tu mpaka matokeo akamwita Mpapa Mwali. Matokeo yake baada ya kumuona yule gemu akipokea ripoti, tukimwambia kwamba kuna wanyama uende ukawashughulikie walinde, yule haendi kuwalinda, anazunguka zunguka tu, siasala wale wakipata upepo kama ni tembo wanakimbia. Matokeo akamwita Mpapa Mwali, kuja viongozi kutoka juu, toka mkabidhi gemu, aambia huyu gemu hatufai, nendeni tuletee gemu nyingine. Basi toka aondoke hiyo gemu mpaka leo hatujamuona gemu tena kuletwa hapa wala mwingine, isipokuwa kikiwa tatizo likitokea tukiwaita magemu kutoka Mtemere, hawaji kumpiga mnyama yaanguke au yafe, hamna, wanalinda tu, wale hawaui.
Lakini kufikia kipindi hamna gemu wa kijiji, hamna gemu wa kitongoji, tupo sisi sisi tu. Ule uonekane mfupa wa nyama uwanjani kwako hatari. Moja, tuna vijana wanaingia huko Selous, wanaenda kutafuta, tusaidiwe wazee kama sisi. Basi we mama mtu huku uanzege kupika uji, watu waje kula, uanzege kama mchele wa itima uweke, utasikia wao katandikwa risasi, katandikwa risasi, kila watoto wakienda huko risasi.
Kwa hiyo manake mimi nitajichukulia kama mimi basi, kwa kuwa Mungu anipangia mimi kufa, nitaenda kufa tu. Unaenda unapiga, unarudi salama, unaenda unapiga, mnakurupuswa, mnakimbia, mnarudi wote salama. Au ikitokea ndo unamkuta mwenzio anaanguka, wewe unanyosha miti mbele na katika na risasi. Mkifika nyumbani, kwa sababu mnapokimbia pale unaweza mtu akaanguka ukamtambuka anaondoka tu, kwa sababu si unajua galika tena hilo. Kwa hiyo pale sasa baada ya kujulikana kama yule pale alipoanguka amempata risasi, ukishafika huko nyumbani na yule mtu anapajua, kwa hiyo unakuta huko hajafika. Umeona fulani hajafika, fulani hajafika. Siku mbili tatu unamtizamia kimya, kapigwa risasi yule bwana. Watu wanaamua nyumbani kwao, vilio nini kila kitu, wametulia.
Mimi mwenyewe ninaongea nao nishapoteza watoto zangu hapa, mkwe yeloniole ya mwanangu na mtoto wote wamekula risasi.
Unavyoona sisi hapa Jumamosi hadi Jumapili tunalia, Jumatatu hadi Jumanne tunalia.
Ndio maisha ya huku jinsi yalivyokuwepo. Hakuna tena ujanja zaidi ya hapo.
Kwa hiyo ndo ugumu wa maisha ya hapa.
Lakini tutafanya nini? Tumewekwa na serikali. Wenzetu waliokuwa na uchungu na wepesi wanaondoka, lakini sisi bado tunastamili, ila stamili ndio watu tunazidi kupoteza maisha.
Nakumbuka yalitokeaga mauaji hapa, wakatoka watu wa serikali wakaja mpaka hapa, polisi na nini na vyombo vya habari kama hivi vimekuja hapa, wakapelekwa mpaka sehemu za matukio, umeona, zikachukuliwa movie kamera, zikachukuliwa picha na nini na ushahidi na kila kitu. Lakini mpaka leo ina maana kinachoendelea ni kile kile, ina maana mauaji bado yanaendelea, na sio kama serikali labda haitambui swala hili, serikali wanalijua.
Mimi kwa busara yangu au kwa mawazo yangu lirudi neno lile lile la kibali, lakini neno hili la kibali hili tunagongana gongana kati ya sisi na wenzetu. Wenzetu wanaona kwamba sisi tuliokuwa huku tunafaidika kuliko hao wenzetu wanapinga kitendo kile cha kibali. Kwa nini wapewe kibali? Ndio maana sasa hivi serikali imeweka mkanda kwamba hakuna mtu kwenda kuvua, hakuna mtu kwenda kuiba. Ukienda huko vijana wakionekana wanapoteza maisha.
Kwa hiyo sio mtu binafsi labda anaweza akadhibiti swala hili, hamna. Serikali ndio inasababisha na serikali ndio inaweza
Na kilimo chetu kinakuwa cha matatizo. Kijiji kikubwa unakiona kuliko vijiji vya wenzetu, lakini hapa pana matatizo.
Kama serikali ingekuwa na uwezo wa kutuletea mashine ya kumwagilia, basi Mloka ingekuwa hata huko Kilombero haifai. Ile eneo la Mloka lianzia Mloka mpaka Mbwera, hata huko Rufiji, huko Kilombero hakuna mazao. Hata huko Iringa wakasema unazalisha mpunga, sio bonde hili la Rufiji. Hili zaidi inaweza kulisha Tanzania nzima hili bonde la Rufiji, lakini nyenzo serikali bado inatuweka nyuma,
Kazi yao wao wakiona kampeni sasa wanakuja,
wanaomba kula tu.
tunawapigia kula, wakishapata kula wamepotea, hawaje kutuuliza hali gani nyinyi toka mtupe zile kula, wala mnakaa kaaje, mnaishi vipi? Hamna.
Mashamba yetu wanatubana, ukisema tu ukatu kuingia ukatafute kuni uko mbaloni. Sasa maisha haya maisha gani?
Serikali ije hapa, ije kutuangalia kwamba kitu gani hawa watu mpaka wanagombana.
Hiyo ndio stori yetu.